Kweli nimefurahishwa sana na huu mradi wa ujenzi wa jengo la wazazi katika hospitali ya Meta. Haya ni mapinduzi makubwa sana kwa mkoa wa Mbeya katika kuendeleza huduma za afya ya uzazi na mtoto. Niliwahi kupita hapa kama sikosei mwaka 2018, niliona hali ilivyokuwa tete kwenye jengo la zamani, na nikaambiwa kwamba mkoa ulikuwa na mpango wa kuwasilisha proposal ya kujenga jengo jipya la wazazi. Mkoa umefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Hii kazi ni nzuri. Kwa uzoefu wangu mimi napita kwenye miradi mingi, nimeliona hili jengo ni kubwa kubwa sana, linavutia mno kwa nje. Jengo hili limejengwa kwa viwango. Mimi tu kama waziri nikipita nikilinganisha na majengo mengine, nimefurahishwa na nimeridhika na hali ilivyo ya huu ujenzi. Kwanza mpango wenyewe wa kujenga, walivyoenda walikuwa wamejipanga, wametumia force account, wamechukua mjenzi ni Suma JKT, lakini msimamizi ni Musti, lakini wao wenyewe mkoa wametengeneza kamati yao ya kununua vifaa ili ile dhana ya force account itimie. Kwa kweli wamesimamia kwa viwango. Katika majengo ambayo naweza nikajivunia kwamba nimepita nikayafurahia ni pamoja na hili. Lina jumla ya vyumba 230 na 223. Vyumba 223 kwa ajili ya huduma ni vyumba vingi sana. Lina theater tatu zinazoweza kubeba vitanda vitatu vya upasuaji, yani upasuaji ukaenda wa wagonjwa watatu kwa wakati mmoja. Kuna vyumba maalum vya VIP wamevitenga, lakini jengo ni zuri, ukiangalia hata ile finishing yake ambayo ndani inafanyika ni nzuri. Kuna ICU ziko mle ndani. Kwa hiyo mama huyu akiingia mle ndani hatoki tena kwenda popote. Kila kitu kinaishia mle ndani, kuanzia kupasuliwa, hata kama ataenda kwenye uangalizi maalum, huduma anazipata hapo hapo. Tulipofikia hapa, lilikadiriwa liwe bilioni 9 hili, walishapewa bilioni 6, ndio wamelifikisha hapa. Wana vifaa vyote mpaka hapo lilipofikia, na bilioni 6.4 wamelifikisha hapa lilipofikia, ambapo ni kama asilimia 80 ya mradi. Lakini kilichonifurahisha na kwamba mradi huu ulikadiriwa uchukue kama mwaka na nusu, miezi 24. Ulikadiriwa uchukue miezi 24. Mpaka sasa hivi wameshachukua miezi 20 kuanzia Juni 2019 mpaka sasa hivi tumefika March 2021, wako asilimia 88. Nini maana ya hii? Mradi umesimamiwa. Miradi mingi unakuta imeanza muda mrefu, muda umeshapita, wa kufikia hapo walipofikia hawajafika, lakini hawa wamekwenda vizuri. Miezi 4 ijayo wanahitaji waongezewe fedha hizo bilioni mbili pointi kama nne hivi, pointi bilioni 2.9 ambazo waweze kufikisha ile hesabu yao ya kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo nadhani kufikia Juni hiyo hela serikali itajitahidi ili vile vigezo vinavyohitajika viwasilishwe kule hazina, vipelekwe ili hazina waweze kutoa hiyo pesa. Basi tukifika Juni hii biashara iwe imekwisha na taratibu zingine za kulifungua zianze kutekelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu ufuatiliaji wako na ufanyaji kazi wako, spiriti yako hiyo ndio imefikisha hii kazi hapa. Asanteni sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na naamini hata miradi mingine yote itakuwa na dira hiyo hiyo. Endelea na kazi hiyo na uratibu mwingine wa kuwezesha ufanisi mkubwa katika ufunguzi wa hili jengo, tupate viongozi wa kitaifa kabisa, kwa sababu kazi hii ni nzuri na inatia moyo na ni mapinduzi makubwa sana katika huduma za mama na mtoto kwa mkoa wa Mbeya.